Jumanne asubuhi, gavana wa kaunti ya Makueni Profesa Kivutha Kibwana anazuru magofu ya majengo ya bunge la kaunti hiyo baada ya moto kuchoma ofisi zote. Hasara iliyopatikana inakadiriwa kwa mamilioni ya pesa. Kisa hiki kikiwa cha hivi punde kujumuishwa kwenye msururu wa masaibu yanayoizonga kaunti hiyo.
Hata ikiwa ile kesi ya kupigwa risasi bado inaendelea na haiendelei kwa haraka. Sina uadui kabisa na mtu yoyote, na kwa hivyo kazi yangu lazima nitekeleze kwa njia nzuri, na ni mtu yoyote mwingine ndio ataamua kwamba yeye ana uadui na mimi.
Taarifa za tukio la uvamizi katika serikali hiyo zinadaiwa kutolewa kwa usimamizi wa bunge na gavana aliyepokea taarifa hizi wiki chache kabla ya kisa cha Jumatatu.
Habari zozote zile, hata zikiwa ni rumors na nini, tunazichukua kwa uzito. Na nilipata habari kwamba katika assembly inawezekana kuna watu wanataka kuharibu kompyuta, kuharibu information.
Hali ya kibaridi kikali cha mawasiliano kati ya makundi haya mawili huenda imechangia kuzuia hatua mwafaka kuchukuliwa, madai ambayo gavana anatoa akikinzana na taarifa za spika aliyesema hapo awali kuwa moto huo ulisababishwa na hitilafu za umeme.
Kwa hivyo ndio tunasema hata sisi tunaangalia kwamba tutakuwa na uwezo wa kuajiri private investigator, ndio na yeye pia atuletee jawabu ile pia anaona, ndio tuwe kwamba tuko na tunajua ni nini kinaendelea.
Kaunti ya Makueni imeshuhudia jaribio la kumwondoa gavana, tukio la risasi kufyatuliwa mbele ya ofisi za bunge na kuhatarisha maisha ya watu, miongoni mwa mengine mengi. Juhudi za kuwaleta viongozi wa Makueni pamoja katika hafla iliyoandaliwa katika pwani ya Kenya hazikuzaa matunda. Leila Mohamed, QTV.